Mengi, mambo ni mengi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Cheki mambo yanazidi kuendelea. Eh bwana, ubaya.
Bwana Ubaya ubwela.
Ubaya. Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi baba.
Burudani.
Uhakika yani mwaka kwetu.
Imewaka.
Usiseme mambo.
Unajua mwaka jana muda kama huu kulikuwa kweupe hapa uwanjani, lakini mwaka huu nini kimewavuta sana wengi sana?
Sisi hapa washabiki wa Simba ni wapole. Ingekuwa ni Yanga ngoma shavunja mageti mjomba. Sisi hapa tunaonewa sana. Angalia vitu kama hivi hapa.
Nataka kusema fungulia mbwa.
Yaani fungulia mbwa ndo kawaida yao, mbona Yanga? Sisi tuna heshima yetu blaza. Ndio maana tunatakiwa tupewe tuzo huko mbele ya safari.
Na mlibuka wa mashabiki bora msimu uliopita.
Uhakika sheria hatupingwi yani. Lakini kwa vitu tunaonelewa.
Wewe umekuja saa ngapi hapa?
Toka saa 1 yani asubuhi.
Bado hapo kwenye foleni.
Nipo mumu.
Pole sana.
Asante.
Simba unategemea nini leo?
Anushindo goli 5 tu.
Mchezaji gani anakuvutia sana Simba?
Pale kuna mtu anaitwa Fernandez.
Bwana Debora.
Kali sana. So Debora Fernandez. Ndio huyo huyo yani.
Semaji anakuambia mumuite Debra.
So Debra. Yule Fernandez. Jina hatari sana.
Bwana, pamoja sana.
Amina amina.
Na mashabiki wa klabu ya Simba wamejitokeza kwa wingi wa aina yake hapa kuhakikisha kwamba wanapata burudani hapo baadaye, lakini burudani ya mpira, lakini burudani kutoka kwa mashabiki mbalimbali ambao watakuja kufanya sherehe zao. Yani naamini wale wasanii ambao watajitokeza katika uwanja huu kuja kutumbuiza kama kina Alikiba, lakini pia Tundaman na wengine wengi ambao wamepata nafasi katika msimu huu wa kutumbuiza kwenye maadhimisho ya wiki ya Simba. Nataka tumsikilize mzee kidogo hapa ambaye bila shaka ametazama Simba kwa miaka mingi sana. Mzee wangu, shikamoo.
Karibu jambo bwana.
Sijambo, hongera kwa kuja kwanza siku ya leo.
Asante sana bwana.
Umepata bahati.
Nimepata bahati bwana kupata nafasi.
Mzee wangu, umeshuhudia Simba Day nyingi sana.
Sana sana sana.
Hii unaona ina tofauti gani?
Ha? Naam? Unasema?
Hii Simba Day ya mwaka huu unaona ina tofauti gani?
Hatari, hatari sana. Hii hatari hii.
Sasa hivi ni mapema lakini nyomi ni kubwa mno.
Ndio bwana.
Kitu gani ambacho unaona kinaweza kimewaleta mashabiki sana msimu huu?
Usajili wa wachezaji. Naam?
Kitu gani ambacho unaona kimewaleta sana mashabiki usiku huu, siku ya leo?
Wachezaji wetu tulio wasajili.
Ubora, ubora pamoja na usajili wenyewe wa timu husika.
Ndio.
Twende taratibu taratibu mzee wangu. Askari hawa wanazidi kuimarisha usalama katika eneo hili ili mambo ya kuwa mazuri kwa namna yake. Hawa ni mambo ambavyo tuhakikisha kwamba kila sehemu inahitaji usalama ili mambo yaendelee kuwa mazuri. Hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wanaelezea furaha zao kubwa zaidi na utofauti ambao wameuona kupitia Simba Day ya msimu huu, lakini na Simba Day za aina nyingine za miaka yoyote ya tofauti tangu ambayo imeanza maadhimisho ya msimu huu. Bwana, maaskari hao wanazidi kuimarisha doria, lakini pia kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika ili mambo yazidi kuendelea kwa ubora na uzuri wa namna yake. Bwana, mzee wangu, tulipoishia utofauti wa Simba zilizopita na Simba ya mwaka huu, nini hasa umeona?
Niko busy kidogo kwanza. Ngoja kwanza ni naangalia kuingia ndani kwanza bwana.
Au unaangalia kuingia ndani kwanza? Bwana, sawa sawa mzee.
Asante bwana.
Mzee anakwaje? Watu mmenuna vipi? Ubaya ubwela umeboa? Au taratibu wa kuingia ndani sio wenyewe?
Uhakika, uhakika.
Uhakika.
Gudi. Shwari.
Wenzako wamepoa vipi?
Eh?
Wenzako wamepoa sana kinyonge.
Hamna, sio kinyonge. Sema itilafu tu hapa, si unaona wewe mwenyewe.
Of course maaskari wapo kuimarisha ulinzi.
Ni hakuna lopoa.
Bwana, pamoja sana. Sasa tunatoka hapa kwenye geti kama hivi ilivyokusudiwa na tunaendelea kusogea katika eneo lingine, geti lingine kule, tukaone namna ambavyo upande ule ulivyo kwa sasa, kwa sababu huku tayari nadhani tumepata kila kitu ambacho tumefanikiwa kukuonyesha siku hii ya leo. Tazama mashabiki waliopo hapa ni wengi sana. Mzee wangu vipi? Poa. Mbona kinyonge bwana? Bora umepoa. Foleni, mambo ni mengi. Bwana, asante sana. Naam, hao ni mashabiki wa klabu ya Simba wapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kuadhimisha siku yao muhimu, siku ya Simba, yani Simba Day ambayo hufanyika kila mwaka ya mwezi wa 8. Na sasa tunafunga kwa awali, tuende kule upande wa pili tukatazame kitu gani kimejiri. Emeso Eliudi, nipo na Israel Mapunda kwa kujuza yote yaliyojiri katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Unyama unyama.
Unyama unyama mzee.
Ubaya ubaya ubwela.
Unataka kuongea?
Taniongea.
Piga maneno, piga maneno, piga maneno. Ubaya.
Ubaya ubwela.
Sema neno mzee baba.
Neno lipo leo tunamuua mtu.
Naona umevaa sanda kabisa mapema kabisa.
Sande ya ukweli kabisa. Jezi kali, hamna jezi kama hii Tanzania hii.
Wanasema maana yake ni kwamba kila anayekatiza mbele lazima azikwe.
Lazima watu waseme azikwe, lakini ninachoamini hakuna neno kama hilo. Hii ni Sunderland, sio Sanda.
Bwana, siku ya leo natamani uone nini sana ambacho kimekufanya uje uwanjani hii leo.
Nimesafiri kutoka Nachingwea hadi hapa. Ninachotaka kuona leo ni wachezaji wazuri ambao wamesajiliwa msimu huu.
Kina Joshua Mutale, SGR wewe unaitwa.
Vibaya mno, vibaya mno. Leo nataka nione kizazi kipi, wachezaji kuanzia 24 kuja chini.
Haijawahi kutokea Tanzania.
Alafu na jana amemtambulisha golikipa mwingine kabisa ambaye yule ambaye anaruka kila engo. Hakuna mpira unaopita. Umeona jana?
Atadaka kupita magolikipa wote.
Hatari, huyo hatari.
Mazoezini kaonekana vizuri sana jana.
Haina shida.
Bana, pamoja sana.
Haina shida.
Sorry boss, mara moja. Sorry. Na harakati za hapa na pale, mashabiki wengine ndo hao wanazidi kuja katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, lakini wengine wamepanga foleni kuingia uwanjani. Foleni ni nyingi sana, kila kona mambo ni mazito, kwa maana kwamba sio uzito wa ubaya, ni uzito ambao mashabiki ni wengi, kasi yao ni kubwa. Tazama upande wangu wa kulia, mashabiki wanavyojitokeza kwa wingi wa aina yake. Namuona pale mbele yangu kabisa yupo Spiderman ambaye anazidi kujongea, tupate kusikiliza na tuongee naye mawili matatu ile atujuze nini ambacho amekiona siku ya leo. Bwana ubaya ubwela Spiderman.
Yera ubaya ubwela mankatara kutira.
Bwana
Ubaya umerudi, anayeua uawe.
anayeua.
Auawe.
Bwana, hii leo Simba umeona nyomi.
Ndio, yani ni kawaida yetu kwa sababu hili ni jambo ambalo halijawahi kutokea Afrika nzima, kwa sababu tamasha ni mwezi wa 8, tiketi zinaisha mwezi wa 7. Yani hili ni jambo ambalo halijawahi kutokea Afrika nzima. Ndio kwanza wanaanza Simba Sport Club. Yeah.
Kwa namna ulivyotazama, kitu gani ambacho kimewavuta sana mashabiki wa Simba msimu huu?
Kwanza management ya Simba imekaa kwa utulivu, imetulia, imeangalia nini mashabiki na wanachama wanataka kwa kufanya usajili uliokuwa bora, usajili ambao wenye mvuto, usajili wenye viwango vya hali ya juu, usajili ya chipkizi, usajili ya watoto vijana wenye kukimbizana na wenye mapafu ya mbwa. Ndio maana mashabiki wa Simba Sport Club leo tumeamua kuja kwa wingi sana kwa ajili ya kuwakilisha timu yetu Simba Sport Club.
Mategemeo yako na ulichokiona sasa hivi, ulitegemea kuona kile unachokiona, lakini pia umeona tofauti wowote wa Simba Day iliyopita na ya sasa?
Utofauti upo mkubwa sana wa Simba Day iliyopita na ya sasa, kwa sababu watu kwanza kabisa watu wamemaliza tiketi mapema kabisa kabla ya tukio lenyewe, na pili kwamba usajili uliofanyika ni mkubwa sana katika Simba Sport Club. Ni usajili wa damu changa, usajili wa kukimbizana na upepo. Kwa hiyo ndio maana kuna utofauti mkubwa sana kati ya Simba Day zilizopita na Simba Day ya leo.
Wenzenu wanasema mmefanya ulanguzi, tiketi hazikuisha.
Anayesema tumefanya ulanguzi atakuwa alama tu munafikina sarasa. Zile alama za mtu mnafiki ni tatu. Ndio atakuwa ameharibu hilo jambo. Lakini wameulizwa N-card kwamba wamesema kwamba tiketi zimeisha. Kwa hiyo walionunua tiketi ni wana Simba Sport Club. Kwani haijulikani kila mwaka? Wenzetu wamepewa bure hapa, hawajajaza, wamevunja mageti. Wamepewa buku, hawajajaza, wameangaliwa bure. Lakini sisi hatuhitaji bure. Vilingilio vyetu kuanzia 5,000 kwenda juu tunajaza uwanja. Hii ndio Simba Sport Club, Simba ya Tanzania.
Ya msimu huu unaitazamaje Simba?
Msimu huu unaitazama Simba iliyokuwa juu zaidi. Kwanza kabisa malengo yetu kuchukua lile kombe la shirikisho, pili kuchukua klabu bingwa, alafu tarehe 8 kuichukua hii ngao ya jamii ili kuimarisha vikombe vyetu kuviweka katika store yetu kama kawaida. Hii ndio Simba Sport Club.
Tambo zao wanasema timu yao imetoa ma MVP wengi, lakini pia imetoa watu wenye tuzo nyingi sana kwenye ligi kuu ya NBC msimu huu. Pengine huoni kwenu inawatisha?
Labda niseme kitu kimoja, ukiwazungumzia upande wa pili ni sawasawa umezungumzia jalala. Yani ni kitu kilichoharibika alafu kinaenda kinatupwa pale. Ndivyo walivyo upande wa pili. Yani wao kazi yao kuokota.
Kwa maana gani?
Ukiona kitu kimetupwa na Simba Sport Club, yani lazima utakiwa na upande wa pili kimekwenda. Yani wao ni jalala, kazi yao kutupa uchafu. Kwa hiyo Simba Sport Club ni timu ambayo inaangalia mambo ya kisasa na ipo kisasa zaidi. Hao la kwao na tunasubiri la kwao, maana mpaka sasa hivi nasikia tiketi bado zipo nyingi sana.
Wanaendelea kuuza taratibu taratibu.
Wanauza taratibu taratibu, na kuna hatari kubwa sana ukasikia ukivaa jezi utaingia bure.
Semaji alisema wamuite akawafundisha namna ya kujaza uwanja.
Lile ni semaji la kimataifa, ni international semaji, nimeongea Kiingereza hapo. Sisi ndio maana tunasema ubaya ubwela mankatara kutila. Yani ubaya umerudi, anayeua uawe.
Bwana, pamoja sana.
Amina ya Rabbi, amina.
Naam, huyo ni Spiderman kutoka tawi la Chalinze ambaye amekuwepo hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa akishuhudia namna ambavyo mashabiki wamejitokeza, lakini pia akizungumzia utofauti ambao umekuwepo kati ya msimu na msimu uliopita. Na sasa tumalize hili jambo kwa sehemu moja. Hili hapa ni eneo moja ambalo ni kuelekea geti kubwa, yani main gate ambapo magari yanaingilia, watu wote na wote wanaingilia kwenye magari yao mazuri. Na sasa Tunavuka hapa kwenda upande wa pili tukatazame kitu gani ambacho kinaendelea katika eneo hilo, lakini wakati yote yanaendelea, askari wanazidi kuimarisha ulinzi. Mbele yangu naona kibao kimeandikwa Simba Day sasa Bosimo mashine mkeka Mangungu. Bwana ameandika box lake zuri kabisa, limeandikwa nini hili bwana? Bwana inakuwaje? Kama kama umeandikaje hapo bwana?
Poa, ni babe. Safi. Hapo inasema sasa bosi, tunaomba tuchanie mkeka Mangungu.
Amchanie mkeka Mangungu.
Atuwekee sio, aturudishie sio Babra.
Sio Babra. Bado mnatamani kurudisha tena sio?
Sana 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 tumemmiss na tunajua kazi yake. Unajua ni figisu figisu ndio akamcha.
Lakini kwa sasa yupo tayari, sio mpya.
Sio mpya, ndio maana ujumbe huu tunaofikisha.
Francois amekuja tayari.
Hatuna bado imani, tuna imani na Babra.
Nyakati zimepita.
Hakuna nyakati kupita.
Bwana, turudi kwenye siku hii ya leo, Simba Day yenyewe mbona ni muhimu sana. Kitu gani ambacho naona ni muhimu sana kimekupendezesha siku ya leo? Matarajio yako ulivyokuja, ulitegemea kuona nini zaidi?
Matarajio ya leo kwanza ni kuangalia kikosi kizima ambacho tayari kimefanywa usajili na ambacho sisi tulikuwa tunamisi sana, kwamba uongozi wa bosi ulikuwa unatupa matumaini kwamba tunamuomba siku moja wakina Trageni waachie nafasi ili bosi aweze kukalia nafasi mwenyewe. Unajua siku zote akiwa baba yuko nyumbani watoto hula vizuri kuliko vile baba anapokuwa yuko amesafiri labda hayuko nyumbani, mambo hayaendi vizuri. Tuna imani sana na kikosi cha leo. Hata wakiondoka kina Chama wote tuliwaita ni wasaliti kwa sababu tulipigwa tano wakachekelea, lakini leo tunataka tuoneshe kwamba ubora wa bosi ni upi.
Bora wa bosi pamoja sana bwana.
Ni upi?
Namo huyo ni shabiki wa klabu ya Simba. Bwana, maskari ni wengi, wanazidi kuimarisha ulinzi kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama wao pamoja na mali zao ambazo wamekuja nazo katika siku hii ya leo. Hapa ni kuelekea katika geti kubwa, na sasa tunavuka hapa baada ya kutoka geti D, tunavuka kwenda geti lingine kabisa, geti namba A kule, ili tukashuhudia namna ambavyo mashabiki pia kwa ukubwa wao na upande wao wamejitokeza kuja kushinikiza au kuanikiza siku hii ya Simba Day. Mimi naitwa Mesto Eliud, nipo na Israel Mapunda kukujuza yale yote yanayojiri nje ya uwanja huu kabla ya kuzama ndani kushuhudia mambo mengi sana ambayo yameandaliwa, zikiwemo burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii tofauti tofauti na mechi kubwa kati ya Simba dhidi ya APR. Geti ni maalum linatumika, watu wenye magari yao wanaingia pale, VIP wote wanatumia geti hilo kuingia pale uwanjani. Ni ubaya ubwela kila kona, uwanja umefurika, uwanja umetapika. Ni mapema kabisa, lakini mashabiki wa klabu ya Simba wamejitokeza kwa wingi. Namuona bwana mzee kutoka South Africa hapa, bwana kwaje?
Kama kaa unyama.
Kama kawa. Mbona kinyonge, shughuli sio yako nini?
Ah, shughuli ya kwangu unyonge, unyonge unatoka wapi?
Vipi hujapata buku za yoyote hii?
Ah, hamna bugza, mimi mnyama.
Na Mamelodi Sundowns wenyewe wanaweza kasi wewe pengine upande wa pili, upande wa nani wewe?
Mimi mnyama. Hamna upande wa pili hawavai Mamelodi baba.
Avai nini bwana, sura yao njano bwana.
Unaangaliaje njano babu? Si wadau wa soka.
Ila ni Ubuntu.
Ubontu boto huyo.
Mambo hayo. Wewe Simba kweli wewe?
Mimi Simba chini chini uoni.
Au ueleweki juu chini? Bwana vipi lakini?
Fresh kabisa.
Unachokitazama hii leo kwa upande wa klabu ya Simba nadhani kinakwenda kuwa kizuri kwa upande wenu mashabiki wote.
Ndo tunaenda kuitazama timu yetu tuone msimu huu inakuwaje.
Geuka kidogo basi watazamaji wa kufahamu vizuri kabisa unapoongea. Wewe mashabiki wa Simba amejaliwa ujasiri bwana.
Kweli. Kwa ndo msimu tunaenda kuitazama timu yetu itakuwaje kwa msimu huu mpya.
Timu ya Simba, sema timu ya Simba.
Ona timu ya Simba.
Usitaje kinyonge.
Ah, siwezi kuongea kinyonge.
Baya ubwela mwanangu, msemo mwenyewe kibabe.
Ubaya ubora kweli.
Lakini vipi ulivyotazama nyomi ya mashabiki hao ulitegemea?
Ah, hapa nyomi la kufa mtu. Nilitegemea tunajua mashabiki wanaipenda timu yao. Lazima wajitokeze kwa wingi, uwanja umeshajaa mapema tu.
Sema tiketi mmelangua hizi.
Ah, tunalanguaje wewe mwenyewe si unaona? Hamna pa kuingilia, hamna pa kupitia.
Bwana pamoja sana.
Sawa sawa.
Unasema nani muongo?
Manara mwongo, Manara mwongo.
Aliyesema mnalangua tiketi. Kumbe mmenunua kwa hela zenu.
Wewe angalia nyomi hilo, wewe angalia nyomi hilo. Hapa kila mtu ana tiketi, kila mtu ana tiketi hapa.
Watu ni wengi. Walisema tiketi zitagawiwa hapa, lakini sasa hivi leo tiketi hizi hazijagawiwa, ila zimegawiwa juisi za kutosha hapa Azam Cola za na Mokola.
Ni muda hapa, ni muda tu wa kuingia. Huyo kudanganya baba. Hapa kila mtu ana tiketi yake, umeona hii?
Watu na vichinjio.
Kama kawaida.
Vipi burudani ya mwaka huu unaitegemea itakuwaje kwa Simba?
Burudani siku tunaenda kuangalia wachezaji wetu hatujaona muda mrefu na wapo wapya. Kwa hiyo tunaenda kuangalia wanacheza vipi, alafu tunawasoma Yanga sasa.
Taratibu na vizia.
Tutawapelekea moto vipi
Tarehe 8 sio mbali. Ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa hapa.
Kama kawaida. Ila mpe Manara salamu. Aje angalie tunapoingia, asiongeongee sana. Tunaingia hivyo.
Kwa hela zenu.
Anatakiwa asogee angalie. Ni kweli wa mchongo au?
Alisema kwamba mmelangua, mtaanza kugawa tiketi hapa.
Wewe Samia naye alilangua kununua tiketi za kangiza watu.
Hapana. Bwana, turudi kwenye mchezo halisi wa leo. APR inacheza na Simba hii leo. Simba ni wenyeji, lakini pia burudani za kutosha kutoka kwa mashabiki mbalimbali. Ulichokitazama sasa hivi uwanjani hapa, ulikitegemea kutoka nyumbani, lakini pia je, matumaini yako ni yapi siku hii ya leo?
Siku ya leo matumaini ni burudani, burudani kwa sababu wa mnyama ni sherehe yake leo, na Kwanza yule msemaji yule.
Ahmed Ally,
Yule wa timu pinzani yule.
Ali Kamwe, Haji Manara,
Wa bwana, achana nao wale. Wa APR.
APR ya.
Kachwa maneno.
Nasemaje?
Anasemaje? Oh, Simba hii mbovu, si nini nini nini. Sasa tutaka tumuoneshe hapa.
Ameingia cha kike.
Kaingia cha kike.
Eh bwana, hao ni mashabiki wa klabu ya Simba. Nyomi ni kubwa sana, tazama mambo hayo. Watu wamejitokeza kwa wingi wa ubora wake kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kuwa sawa na mazuri kwa namna yake. Tazama jinsi ambavyo mambo yanazidi kuendelea. Bwana kwaje?
Kama kawaida.
Kama mmepoa sana, mmekaa sana kwenye foleni nini?
Fresh. Amna kawaida, si unajua watu wengi leo. Lazima kuona foleni.
Hebu tupe tathmini yako, unachokitegemea zaidi kwenye mchezo wa leo.
Nataka kuangalia kwanza timu yangu inachezaje, usajili wake ukoje. Yeah, hivyo.
Usajili uliofanyika huna imani nao au matumaini yako makubwa kuelekea katika msimu ujao kwa kikosi hiki ambacho kipo sasa hivi ni yapoje?
Na matumaini makubwa sana kwa sababu timu yangu imefanya usajili mzuri, ina wachezaji wazuri na leo tunaenda kuwaangalia. Yeah.
Dada vipi?
Poa.
Mbona kama umepoa ucho?
Sijapoa, nimechoka tu na hili jua na watu tulivyo wengi. Tunajua tena furaha imezidi, kwa hiyo sijapoa.
Eh bwana, kwanza umependeza na sanda mpya.
Asante.
Vipi hiyo jezi kwa upande wako, unadhani inaweza kuwapa kile ambacho mnacho kwa sababu mmeifurahia kuipokea? Je, furaha ya uwanjani mnategemea kuipata?
Yeah, tunategemea kuipata kwa sababu ya usajili tulioufanya. Yes, tuna imani kwamba wachezaji waliosajiliwa watakuwa bora zaidi. Ndio maana leo tumekusanyika kwa wingi ili kulijua hilo.
Wamesajiliwa wachezaji wengi, yupi kakuvutia zaidi au usajili wake ulikupendezesha zaidi?
Debora.
Fernandez.
Yes.
Semaji anasema msimuite Debora, muite Debra.
Debra.
Kwa nini sana Debora?
Kwa sababu nimepitia baadhi ya michezo yake ambayo amecheza na nimeona ni mchezaji mzuri sana. Sio kwamba wengine ni wabaya, lakini natarajia kumuona akiwa na kiwango kizuri sana Simba zaidi ya kiwango ambacho ameonyesha na timu zingine.
Mazoezini alivaa jezi namba 17 iliyokuwa inavaliwa na Clatous Chota Chama, pengine nadhani anaenda kuziba pengo la Chama.
Sana tushaziba mbona kitambo.
Hamwazi tena.
Hatuwazi tena, ilikuwa zamani, sasa hivi tushafikia makaburi yote.
Kubwa zaidi mjini hapa ni jana Kibu Dennis kaonekana mazoezini na klabu yake ya Simba baada ya kutoroka kwa taarifa ya klabu. Nyie mmempokeaje Kibu Dennis? Wengi walitamani aondoke moja kwa moja kwamba alikuwa anasumbua.
Hapana, nahisi viongozi wa Simba wana uhakika zaidi wa hilo na wanajua zaidi kwamba amekosea au amepatia au ni bahati mbaya.
Wamesema atapewa adhabu. Nyie mashabiki alivyorudi mmempokea vizuri?
Apewe adhabu na tunampokea vizuri, ndio, kwa sababu ni mchezaji wetu wa Simba.
Na bado mnatamani kumhitaji?
Yes, bado tunamhitaji kwa sababu ni mchezaji wetu. Kwa hiyo tunamhitaji na uwepo wake tunauhitaji zaidi.
Kubwa zaidi ambalo mmetegemea kuliona siku hii ya leo ni kipi?
Wana Simba tukifurahi.
Furaha ambayo itaambatana na ushindi.
Yes, ushindi mkubwa, kujipanga na msimu ujao wa ligi tarehe 16 pia na mechi ya tarehe 8 na mtani wangu wa jadi.
Wenzenu wamesema hii leo mnawasafishia uwanja ambao kesho pia wanashuhudia Yanga.
Wao maneno yao, lakini sisi tunaamini kwamba hivi watakijua hawajui.
Wataimba haleluya.
Yes, of course. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Yes.
Lakini kwa namna nyingine, jinsi gani ambavyo umeona Simba katika mechi zote ambazo imecheza imeibuka na ushindi. Pengine ushindi ule utaendelea tarehe 8, kumbukwe mnakutana hapa hapa na watani wenu Yanga.
Yes, na uhakika Simba wanajua wapi wamekosea. Yes, watafanya vizuri zaidi na wachezaji wanajua sehemu gani zinastahili kuna nini kutumika. Kwa hiyo na hakika Simba tutakuwa bora zaidi.
Bwana, pamoja sana.
Shukrani.
Naam, tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa ni jinsi ambavyo mashabiki wamejitokeza kwa wingi na ubora wa aina yake. Wanaendelea kuingia uwanjani taratibu taratibu, kulingana na aina ya viwango ambavyo wamekata tiketi kutokana na utofauti, kuna 30, 40, 20 na 10,000. Lakini hivi sasa watu mbalimbali, nipo na mwanachama hapa wa klabu ya Simba ambaye katika shughuli nyingi za Simba naye yumo. Bwana, nakuaje?
Salama, mambo yanaendaje kwani?
Fresh kama kawa.
Bomba kabisa.
Mokola Sanda umeivaa nyuzi.
Yaani kama kawaida, kama kalambwanda, kama kumsukuma mlevi.
Simba hii unaitazama vipi?
Simba hii iko moto, japokuwa tunasema kwamba kwa sababu tumesajili watu zaidi ya 16. Maanake ni kama timu mpya. Lakini tunategemea performance ni mechi yetu ya kwanza ni Simba Day. Baada ya hapo tutaenda tutatembea.
Ngao ya jamii.
Ngao jamii tuombe Mungu kwa sababu mpira ni dakika 90. Siwezi kusema tunashinda au tunafungwa. Lakini mpira ni dakika 90, maanake tunategemea kwamba dakika, lakini malengo makubwa ni kwamba kwa sababu tumefeli miaka mitatu,
Kombe mwaka huu.
hilo ndo kubwa.
Kwa usajili huu mliofanya.
Usajili tuliofanya, manake malengo ni kwamba tuchukue ubingwa kuanzia ngao ya jamii, kuanzia kombe la ligi pamoja na Azam Federation, CRDB Federation. Yes.
Yote mnategemea kuyabeba siku hii ya leo. Kitu gani ambacho kimekuvuta zaidi kuja uwanjani? Mashabiki ni wengi sana.
Cha kwanza ni kwamba kwanza muunganiko wa Simba. Simba ilikuwa na mpasuko na kufeli kwa miaka mitatu, tumegundua ni nini ambacho kilitufelisha. Cha kwanza kilitufelisha ni mpasuko. Kwa hiyo Simba kwa Simba tulikuwa tunauana wenyewe kwa wenyewe ndani ya klabu, na hicho tumekiunganisha. Kwa hiyo mwaka huu ni kwamba kwa sasa hivi maanake tumeshakiunganisha, tumeondoa yale makundi, tumekuwa kitu kimoja ambacho ni sawa sawa na Simba, nguvu moja.
Bwana, pamoja sana.
Karibu.
Asante sana. Na mtazamaji, hapa ndipo katika geti kubwa, main gate, na tumekujuza tu kwa ufupi wake na tunafunga kwa stahili hii, lakini muda mfupi ujao tutakuletea yale yanayojiri kule upande wa geti lingine. Mageti yote tunazunguka kuona mashabiki walivyojitokeza kwa wingi. Nikukumbusha tu na kukuambia kwamba hali ya uwanjani hapa ni uwanja umetapika. Matokeo mazuri kulingana na aina ya kikosi ambacho upo nacho.
Kabisa kabisa. Kikosi kizuri sana.
Watu ni wengi sana, pengine hili wewe alijakushangaza sana.
Haijashangaza, hiyo ni kawaida yetu.
Ni mambo ya kawaida kweli. Bwana, asante sana. Mashabiki wa Simba ndio hao wanaingia uwanjani. Hebu twende tuangalie kutafuta hapa jinsi ambavyo watu wapo hapa na walivyojitokeza kwa wingi wa aina yake wakisubiri kuingia ndani, wakiwa wamepanga foleni kwa utaratibu mzuri sana, jinsi ambavyo mambo yamekuwa mazuri na bora kabisa kwenye msimu huu wa 2024 2025, hasa baada ya kufanyika usajili mkubwa kabisa kwa upande wa klabu ya Simba. Wachezaji wengi wamesajiliwa ambao ni vijana, mkubwa zaidi nadhani na miaka 25, lakini wengi ni 24 ambao Simba inaamini kwamba wataleta mapinduzi makubwa na mabadiliko makubwa kwenye msimu huu na wanaweza kurejesha ufalme wao ambao kwa namna moja ama nyingine uliweza kupotea katika miaka mitatu hii ambayo wamecheza mashindano mengi, lakini hawajaambulia kitu kile ambacho walikitegemea, ikiwemo michuano mikubwa ya ligi kuu ya NBC, lakini pia michuano ya kimataifa. Na leo hii sasa Simba wanaenda kuanza safari yao mpya kwa kucheza mechi yao ya kwanza ya kirafiki kwenye siku hii ya Simba muhimu kabla ya kuivamia Yanga katika michuano ya kombe la ngao ya jamii inayoanza kutimua vumbi tarehe 8 mwaka huu 2024. Yanga na Simba watakutana majira ya saa 1 kamili usiku kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kabla ya hapo Azam FC na Coastal Union watakuwa pamoja kule visiwani Zanzibar kuweza kukipiga katika uwanja ule kwenye michuano ya kusaka mshindi au bingwa wa ngao ya jamii msimu huu 2024 2025. Tazama mashabiki hapo walivyosimama. Ni geti namba A, hao wametulia kabisa wakisubiri miongozo mbalimbali ili waweze kuzama na kuingia uwanjani kuhakikisha kwamba wanapata burudani ya kutosha kutoka kwa klabu ya Simba, lakini pia kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao wamealikwa kuja kutumbuiza kwenye siku hii ya leo muhimu. Na tupo hapa kukujuza ndo kwanza mambo yanazidi kuendelea na ni kwa mapema sana tuanze kujua namna ambavyo mashabiki hawa wanazidi kufanya mambo yao mazuri kabisa. Kwa jinsi ambavyo natazama, hii ni hali halisi ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Tumekujuza na kukuonyesha kila kitu ambacho kimejiri kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ni nje tu, kabla tujazama ndani kukuonyesha yale yote yanayoendelea kule uwanjani na nini ambacho kinafanyika mara baada ya mashabiki hao kuingia ndani, kitu gani kinaendelea, burudani gani zinafanyika. Na kwa hapa hatuna la ziada. Mimi naitwa Meso Eliudi, nyuma ya kamera yupo Israel Mapunda. Kwa pamoja endelea kufuatilia KMTV ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo, lakini pia habari tofauti za kijamii zinazoendelea duniani kote. Nikutakie wakati mwema, tukutane baadaye kwenye burudani zinazoendelea kule ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kwa heri.
Maandalizi ya kuwazika utopolo.
Hamna habari nao.
Wenyewe wanajua si shughuli yetu haina dogo. Tunafanya shughuli mapema. Simuona umati huu? Simba hatulazimishwi. Hatudanganywi kwa supu. Sisi hatudanganywi na supu.
Tegemea supu
Hatutegemei supu. Umeona? Jezi mimi inauzwa shilingi 42,000, mimi nimenunua 45,000. Kuonyesha kama sina shida. Angalia mwenyewe. Nimesema nanunua 45 sio 42. Umeona? Jezi nimelipia 45 sio 42. 45. Jezi shilingi ngapi? 42. Naambia bila sio 45. Timu yangu ipate faida ya 3,000 juu. Sawa bwana. Kwa Simba hatuna njaa.
kama wale wengine.
Wale njaa tupu. Wale fungulia dogi. Wale fungulia dogi.
Kwa hiyo nataka kusema mida kama hii wangekuwa wao, milango ingekuwa wazi yote, wanaingia ovyo ovyo.
Saizi polisi wanakunywa supu huko. Saizi washavunja mageti hapa, washabomoa mageti. Lakini sisi unaona wastaarabu.
Tunapigwa jua, tumetulia, tunaipenda timu yetu.
Hamna papara.
Hatuna papara na hatuna njaa.
Taratibu.
Hatuna njaa.
Walisema tiketi imefanya ulanguzi hizo bwana.
Sio kweli. Hizi tunazo hizi hapa. Hizi hapa tunazo.
Imegaiwa kweli, umenunua?
Kwa hela yangu. Kama nimenunua jezi na kununua tiketi. Jezi nimenunua 45,000, sio 42, 45 nimetoa.
Tano original kabisa.
OG.
Mama ana moto hapa.
Kwanza mwenyewe.
Mama ana moto hapa.
Na kanga, vaa kanga yako, vaa kanga yako.
Yaani na moto kweli kweli. Yaani maana yake ya kununua jezi 45,000, yule anayeuza jezi yeye mwenyewe habaki na hela ya maji.
Toa kanga yako. Vaa kanga yako.
Si anauza jezi, anabaki anasema nimeuza jezi nakula nini leo? Anapata hela na nauli ya kurudia kwake. Sijui unanielewa kaka? Waambie hao wavinunua vijora hao tutawazika vizuri na vya vijora vyao.
Wazao wanunua jezi, wanunua vijora.
Kwanza wamejiandaa vizuri, ndio maana wamenunua vijora. Ili tutaka kuwazika tuwazike vizuri, tusihangaike kutafuta sijui nini, tuwazike vizuri. Mwaka huu ubaya ubwela.
Kumekucha.
Ubaya ubwela.
Wamesema zile ni jezi za kitaifa.
Za taifa kutoka wapi?
Waxi.
Vile vitenge vya si vya Kongo vile.
Vya Kongo vile wamekuwa na nani na babake nani yule?
Bora tangaza vya Tanzania, hata vya Kongo. Hapa sio Kongo, hapa ni Tanzania.
Waxi za Kongo zile.
Bana, pamoja sana. Tazama burudani hizo zinaendelea, mashabiki hao wa klabu ya Simba wakiwa wanaingia kwa furaha kubwa na ya kutosha hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanazidi kuendelea na hiki ndicho kinachoendelea. Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. Tazama burudani hizo zinaendelea wakiwa wanafurahi kwa pamoja. Bwana, unachokitazama hapa ni ubora na uimara wa kikosi cha Simba msimu huu ndicho kimesababisha mashabiki kujitokeza hivi na kupata furaha na burudani kwa staili hii. Kinachoendelea hapa ni burudani ya kutosha, mashabiki waendelea kufurahi na sasa wanazama uwanjani kwa ubora na utaratibu mzuri kabisa. Mambo ni mazuri, mambo ni mengi na yanasubiriwa kwa ubora wa namna yake.